Dawa pekee ya mapenzi duniani ni utiifu.
Amen.
Ukitaka umshike mume wako asifurukute, asiende kwa mtu mwingine, akikwambia wewe Juliana, sitaki uongee na Mariamu, acha.
Amen.
Akikwambia sitaki urudi nyumbani saa 2, rudi saa 1, tii.
Amina.
Ukisha tii alichosema pa, umetii, umemkamata yule mwanaume, hataondoka kwako.
Amen. Amina.
Lakini nyie mnajifanya mashabiki. Akikwambia rudi nyumbani saa 12, ehe, kaanza kunifuga, kaniona mi kama kuku.
Amen.
Mimi nimekuwa kuku wa kurudi saa 12 nyumbani. Mimi huyu saa 12, sijazoea, sijazoea, sijazoea. Unaleta mazoea kwangu.
Amina.
Kile kitendo cha kukubali tu kuolewa, manake uko chini ya mtu.
Amina.
Kama hutaki kuwa chini ya mtu, ishi bachelor. Ishi nini?
Bachelor.
Ishi bachelor au kakae na wazazi wako. Utiifu ndio funguo ya mapenzi.
Amen.
Utiifu, usikivu. Hakuna mwanaume jeuri mbele ya mwanamke msikivu.
Amina.
Hakuna mwanaume jeuri mbele ya mwanamke mtiifu.
Amen.
Hakuna mwanaume jeuri mbele ya mwanamke mnyenyekevu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
We mwanaume anarudi nyumbani ndio unajifanya umelala. Ehe, baba umekuja? Bora bwana, maji ya kuoga yako pale. Chakula utaenda kupakua kwenye sufuria, nilisahau kukiweka kwenye hotpot. Ila angalia ukoko, niliunguza ukoko sana. Nivumilie tu leo. Mimi nimechoka, ngoja nilale.
Amen.
Mume ndo akakongoa masufuria. Na yeye mume alivyochoka nasikia, basi nilia humu mtu kwenye sufuria. Ndio. Hawezi kukupenda.
Amina.
Hawezi kukuthamini.
Amina.
Hekima ni nini? Hekima ni kujua nini unatakiwa kuongea na uongee wapi na uongee muda gani. Na nini haupaswi kuongea, usiongee wapi na usiongee sehemu gani. We kuna watoto unaanza, baba nani umeanza kunichokoza mbele ya watoto, unamkolomea mume.
Amina.
Na baba watu naye utasikia anaondoka, haya bwana. Kwa mimi naongea unaondoka? Kweli mnatafutaga makofi kwa nguvu sana.
Amen.
Mnatafutaga nini? Makofi. Leo Mungu akutoe yale mabaya.
Amina.
Mnashindwa kumiliki ndoa kwa sababu ya fimbo ya kiburi.
Amen.
Mnashindwa kumiliki ndoa kwa sababu ya fimbo ya kiburi. Hebu soma ile kitabu ni Mithali 14 mstari wa 3. Soma hapo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Nayo inasema, katika kinywa cha mpumbavu.
Ndio. Katika kinywa cha mpumbavu asiyejua anapaswa kuongea nini na muda gani.
Amen.
Mna nini?
Mna fimbo ya kiburi,
Mna fimbo ya kiburi.
bali midomo ya wenye hekima huwahifadhi.
Huwahifadhi. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi. Wamama wengi wanaachika, roho ya kiburi imewatawala. Ngoja nikwambie kitu, usije ukalogwa ukaingiza mazoea kwa mume wako, ukamuona huyu ni yule aliyetoka hapa asubuhi, huyu ni Mwagito bwana, huyu ni Mwagito, yule Mwagito wa kila siku niko naye hapa.
Amen. Amen.
Ukiingiza tu mazoea, ndoa imekushinda.
Amina.
Ndoa ime nini?
Imekushinda.
Imekushinda. Kiburi kikisha kujaa, hauwezi kuwa mnyenyekevu tena.
Amen.
Na siri ya mwanamke ni unyenyekevu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mwanamke aliye na kiburi ndio yule anakwambia, kwani wanaume wameisha? Ni wewe peke yako? Kwani wanaume huko wewe peke yako? Kwani mimi kwetu nimeua? Sasa kama hujaua kwangu unafuata nini? Aliye na kiburi ndio unasikia, bwana we haupo kama wanaume wenzako.
Amen.
Wale wenzangu uliishi nao lini? Wale wenzangu uliishi nao lini? Wamama, epukeni kiburi, mtajenga ndoa zenu.
Amen.
Lakini mkijenga kiburi ndani ya mioyo yenu, unataka kujifanya mimi utanifanya nini? Nipige, nipige, kwani watu wanaelewa? Hapana.
Amen.
Jifunzeni kuwa wanyenyekevu.
Amina.
Jifunzeni kuwa wanyenyekevu.
Amen.
Jifunzeni kujishusha. Ukijishusha hautaota kipara.
Amina.
Nisikilize mama nani? Ukijishusha hautaota kipara, utabaki kuwa ni yule na utaonekana na busara.
Amina.
Lakini ukianzisha ngumi unaweza ukashangaa umenyolewa meno yameng'oka kwa sababu ya kiburi.
Amina.
Mwisho wa siku na nyama usila si ulijifanya unataka kupigana.
Amen.
Wakati wewe unaanzisha vurugu ndani ya nyumba, geuka waangalie wale watoto. Atakayeathirika ni nani? Au watoto. Kwa nini?
Watoto.
Epuka kiburi.
Amen.
Mungu hampendi mwenye kiburi.
Amina.
Ukiwa na kiburi unakuwa mpumbavu.
Amen.
Epuka kiburi.
Amina.
Kiburi kitakufanya ujione wewe ndio mwamba.
Amen.
Kiburi kinakufanya ujione wewe ndio mwanamke mzuri peke yako.
Amina.
Mawifi wakisema unasema ehe, kaka yenu ndo amenipenda hivyo hivyo. Hata kama nina miguu yote ya kushoto hivi ndo kaka yenu kanipenda hivyo hivyo. Kiburi kinakufanya ushindane mahali ambapo hukutakiwa kushindana.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nifungue baraka zako kwa jina la Yesu.
Amina.